Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani.
Wapendwa ndugu jamaa na rafiki katika Bwana, tunawakaribisha tena katika mwendelezo wa masomo yetu ya kanisa la saa 11. Leo tukiwa na somo namba 140 lenye kichwa kafara ya milele ya Mwusia na haki kwa imani. Somo la haki kwa imani ni miongoni mwa masomo msingi, miongoni mwa masomo yanayokutaka uishi maisha matakatifu. Na leo tunakuletea ujumbe ambao ni sehemu ya ujumbe pia wa ujumbe wa malaika watatu. Tunapowakaribisheni, tunashukuru kwa wale ambao mmezidi kutufuatilia toka mwanzo tulipoanza mpaka sasa, na kwa wale ambao mmeanza kutufuatilia leo pia nanyi tunawakaribisha muweze kuwa pamoja nasi kuanzia hivi sasa na kuendelea. Tunapoanza mwanzo wa kipindi hiki, tunakukaribisha uwe pamoja nasi hadi mwisho wa kipindi hiki. Kwa ajili ya mwendelezo wa kipindi chetu utakuwa nami Joseph Erasto, na atakayetuletea somo hili anaitwa Pastor Paul Tula. Tujikabidhi mbele za Mungu, na atakayetukabidhi mbele za Mungu ni Pastor Paul Tula, na baada ya kutukabidhi mbele za Mungu ataleta kile ambacho amekiandaa kama ufafanuzi kwa ajili ya kafara ya milele ya Mwusia na haki kwa imani. Pastor Paul, karibu.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni.
Salama.
Basi karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Na kabla ya kuanza somo la leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tuko mbele yako saa hii ya jioni tukiliitia jina lako takatifu. Tunaomba Bwana utusamehe maovu yetu yote, ukatutakase kwa damu ya mwanao iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Na jioni hii Bwana, tunaomba ukatupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, ili tukaweze kujua kafara ya milele uliyoitoa pamoja na haki kwa imani ambayo sisi tukikufuata tutaishi maisha ya ushindi wa dhambi. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu. Amina.
Amina.
Somo la 140 lenye kichwa kinachosema kafara ya milele ya Mwusia na haki kwa imani. Naomba unisomee fungu la maandiko kutoka katika kitabu cha Waebrania 9 mstari wa 16 hadi wa 17.
Maandiko matakatifu ya Biblia Takatifu, pumzi ya Mungu, inasema, maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya. Waebrania 9:16 hadi 17.
Asante. Sababu kwa nini watu wa Mungu hawajapokea haki kwa imani ni kutokana kwamba hawajafahamu na kuitikia kwa kafara kuu iliyotolewa na Kristo ili kutoa zawadi bora zaidi, zawadi njema kabisa ambayo mbingu zingepata kutoa, yani asili ya kimungu ya Roho Mtakatifu wa Kristo. Hii ndiyo sababu watu wawili waliotoa ujumbe wa haki kwa imani, yani Alonzo T. Jones na Elliot J. Waggoner waliasi na kujiunga na Kellogg katika uzushi wa Alpha. Jambo linalovuta zaidi kukubalika na kutenda haki ya kweli kwa imani ni maarifa ya kafara ya milele iliyokuwa muhimu ili kumpa mwanadamu zawadi ya asili ya kimungu ya Roho Mtakatifu, zawadi bora zaidi, njema kabisa ambayo mbingu zingepata kutoa. Ikiwa mtu hataitikia kwa kafara iliyotolewa kwa upande wa Kristo, kuna uwezekano kwamba hataitikia kwa wito ulioletwa na Roho Mtakatifu. Inaweza kuchukua vipindi vya kufunga na kwa hakika maombi mengi kuelewa zaidi, kuelewa zawadi njema kabisa ambayo mbingu zingepata kutoa. Jambo la hawana maarifa katika Isaya 56 mstari wa 10 hadi wa 12. Isaya 56 mstari wa 10 hadi wa 12 inasema mara tatu kwamba walinzi wote mbwa bubu hawezi kufahamu. Hii ilithibitishwa kwa kasi katika uzushi wa Alfa, wakati ambapo walinzi wote mbwa bubu walikuwa wakitazama uzushi wa Kellogg juu ya uungu, lakini walionekana kutofahamu. Ni muhimu kutambua kwamba Isaya 56:10 hadi 12 inasema yote mara tatu. Hii inajumuisha walinzi ambao wengi hawezi kujua, huwaweka juu ya nguzo na wanachukulia kila neno lao kuwa limetoka kwa Mungu. Yaani watu wanaoabudu nini? Wanadamu. Walinzi wasiofaa wataweka pembeni ukweli juu ya suala la uungu kama upuuzi, kwa sababu hawawezi kulifahamu na linaenda kinyume na kuwasilisha kwao fundisho la Utatu Mtakatifu la Roma, na hivyo kutilia shaka kuwasilisha kwao fundisho kama hilo la mpinga Kristo. Kwa nini fundisho la Utatu Mtakatifu ni mpinga Kristo? Fundisho la Utatu Mtakatifu hukanusha kafara ya milele ya mauti ya Musia kwa kufundisha kwamba yeye ni wa milele pamoja na Baba. Hata mauti ya siku tatu msalabani ingemfanya asiwe wa milele kwa sababu Baba hakufa. Si ndio?
Naam.
Ndugu wanaohudumu wameangalia kuwasilishwa kanisani kwa fundisho la Utatu Mtakatifu la Roma, lakini hawajafahamu vidokezo vya kutisha vya fundisho hilo la Rumi, kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba hawawezi kufahamu. Ndiyo maana Mungu daima ametumia manabii kueleza vidokezo vya walinzi wanaokosea katika Agano la Kale na Agano Jipya. Lakini manabii hao walichukiwa na hata kuuawa kwa sababu walinzi wa mbwa bubu hawakupenda mamlaka yao kutiliwa shaka. Hata sasa muda sio mrefu wapinzani wote wa Utatu Mtakatifu tutaanza kuwindwa ili kufanya nini?
Naam. Kuuawa.
Kuuawa. Akizungumzia mamlaka, George R. Knight ana kitabu kipya kinachoitwa Authority Wars ambacho kinaangazia zaidi suala la mamlaka katika kanisa. Kanuni ya jumla kama ilivyowekwa na viongozi ni kuchunguza na kujifunza, lakini hata hivyo ukubali kwa maamuzi ya viongozi, na hii siyo daima kulingana na shauri la kibiblia kama kitabu cha George kinathibitisha zaidi, na kama somo hili litakavyothibitisha kwa kina. Anasema hema takatifu imetoweka, upatanisho umetoweka pia. Nisomee hiyo nukuu ya The Upward Look ukurasa wa 152.
Naam, The Upward Look ukurasa wa 152 anasema, katika taswira iliyopitishwa mbele yangu, niliona kazi fulani ikiwa inafanywa na watendakazi wa misionari wa tiba. Ndugu zetu wanaohudumu walikuwa wanaangalia wakikaza macho kwa kile kilichokuwa kinafanywa, lakini walionekana kutokufahamu. Msingi wa imani yetu ambao uliimarishwa kwa maombi mengi, kuchunguza kama huku kwa bidii maandiko, ulikuwa unabomolewa nguzo baada ya nguzo. Imani yetu haikutakiwa kuwa na kitu chochote ili kujenga juu yake.
Hema takatifu ilikuwa imeondolewa, upatanisho ulikuwa umeondolewa pia.
Manake kulingana na Ellen G. White, ukisha kubali Utatu Mtakatifu ni sanctuary gone, atonement gone, upatanisho umetoweka, hema takatifu imetoweka. Kwa hiyo Yesu alishaahirisha kufanya nini? Kuja. Msingi hasa wa imani yetu ulioanzishwa kwa maombi mengi sana, kuyachunguza sana maandiko kwa bidii, ulikuwa ukibomolewa nguzo baada ya nguzo.
Nguzo.
Patakatifu palikuwa pametoweka, upatanisho ulikuwa umetoweka pia. Kana kwamba hiyo haikuwa mbaya vya kutosha, Ellen White alisema kwamba uzushi wa Omega ungekuwa mbaya zaidi, na kwa kweli ni kwa sababu unahusisha wasifu wa Mungu na Kristo kupitia fundisho la Utatu Mtakatifu. Nisomee Waebrania 9 mstari wa 16 na wa 17.
Fungu letu kuu katika somo hili nasema, maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya.
Asante. Musia wa agano la milele akitoa njia ya kushughulikia uvunjaji wa sheria ya Mungu alikuwa Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema kwamba kwa njia fulani Musia lazima afe, na kwamba wakati ambapo Musia angali hai, agano halina nguvu. Kutokana na kwamba Uungu hawezi kufa jinsi mwanadamu anavyofikiria kifo, Musia alitakiwa kufa kwa njia nyingine. Alitoa nafsi yake kama dhabihu kwa dhambi. Ni namna gani Kristo alitoa nafsi yake kama dhabihu kwa dhambi? Asema, hebu nisomee hiyo nukuu hapo kutoka kati ya mjumbe wa Mungu Ellen G. White, The Great Controversy, ukurasa 313 na 314.
Naam, ukurasa 313 na 314 GC inasema, Kristo alikuwa amejishusha sana ili kutwaa juu yake mwenyewe asili ya mwanadamu. Angebeba uzito usio na mfano wa laana kadiri ambavyo angefanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi. Na bado malaika wanatamani kwa kuwa hata katika kudhalilishwa kwake mwana wa Mungu angeonekana mbele ya watu akiwa na utu na utukufu unaostahili tabia yake.
Yeah, asante. Isaya 53 mstari wa 10 tena.
Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi.
Unasikia nafsi yake kwa dhabihu kwa nini?
Kwa dhambi.
Na nafsi yake ni ipi? Nafsi ya Kristo ni nini? Hebu nisomee hapo hiyo nukuu tena ya mjumbe wa Mungu.
Naam, anasema, na hii inapatikana kwenye
Review and Herald. Review and Herald articles May 19, 1904, ukurasa wa 42.
Naam, hiyo inasema Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu kabisa mfariji ambaye angechukua nafasi yake. Mfariji huyu ni Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wake, hitaji kuu la kanisa lake, nuru na uzima wa ulimwengu. Kwa njia ya Roho wake Kristo hutuma mvuto wa kupatanishwa na nguvu ambayo huondoa dhambi. Katika zawadi ya Roho, yaani uzima wake, nafsi ya uzima wake, Yesu alitoa kwa mwanadamu kitu kizuri sana ambacho mbingu zingepata kutoa. Roho alitolewa kama wakala anayehuisha, na bila huyu kafara ya Kristo isingekuwa na maana yoyote. Ni kwa njia ya Roho ndipo moyo unafanywa kuwa safi. Kupitia Roho muumini huwa mshirika wa asili ya uungu. Kristo ametoa Roho wake kama nguvu ya uungu kushinda tabia za kurithi na mazoea ya uovu na kuweka tabia yake mwenyewe kwa kanisa. Ellen G. White, Review and Herald Articles, May 19, ukurasa wa 42.
Nisomee na nyingine hapo.
Naam, hii inatoka kwenye GC ukurasa wa 313 ambayo tumekwisha kusoma. Anasema Kristo alikuwa amejishusha sana ili kutoa juu yake mwenyewe asili ya mwanadamu. Angebeba uzito usio na mfano wa laana kadri ambavyo angefanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi. Na bado malaika wanatamani kuwa hata katika kudhalilishwa kwake mwana wa Mungu angeonekana mbele ya watu akiwa na utu na utukufu unaostahili tabia yake. The Great Controversy, ukurasa 313 na 314.
Asante. Ni namna gani Kristo aliifanya nafsi yake, yani Roho wake Mtakatifu, kuwa dhabihu kwa dhambi?
Mjumbe wa Mungu anatoa jibu, anasema yeye, yani Kristo, aliteseka kwa mauti iliyokuwa yetu, kusudi tupate kupokea uzima uliokuwa wake.
Amina. Wake.
Na uzima uliokuwa wake ni nini? Ni Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
The Desire of Ages, ukurasa wa 25, Wakorinto wa kwanza 11:24 hadi 26. Angalia pia Yohana 6:53 na 54 na Tito 3 mstari wa 5 na wa 6. Je, ni mauti gani iliyokuwa ya mwanadamu kabla ya kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine? Ilikuwa ni mauti ya milele.
Naam.
Mshahara wa dhambi ni mauti. Naam, mauti ya milele.
Milele.
Roho mmoja, Roho wa milele. Nisomee Waibrania 9 mstari wa 14.
Inasema, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai.
Na Yohana 4:24.
Mungu ni Roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu, yaani yeye katika roho na kweli.
Nisomee na Testimonies for the Church volume 9 ukurasa 289.
Naam, Testimonials for the Church volume 9 ukurasa wa 289 anasema,
Ni 189, hapo nilikosea kidogo.
naam, 189 anasema, wanaye Mungu mmoja na Mwokozi mmoja na Roho mmoja, Roho wa Kristo.
Tena ni namna gani Kristo alivyoifanya nafsi yake, Roho wake Mtakatifu, kuwa dhabihu kwa dhambi, naam, dhabihu ya milele kwa ajili ya dhambi, kutokana na kwamba agano la Musia halina nguvu wakati Musia angali hai. Njia ambamo Kristo alifanya nafsi yake, Roho wake Mtakatifu, dhabihu kwa dhambi, ilikuwa ni kwamba alijitolea kujivua mwenyewe, yani kuacha uzima wake wa milele kama Roho Mtakatifu tu, ili kuwa kuhani wa kibinadamu milele na kurithisha zawadi ya Roho wake Mtakatifu kwa mwanadamu kama nguvu pekee kwa ajili ya kushinda dhambi.
Amina. Dhambi.
Ndani mngesema amina.
Amina.
Kukoma huku kuishi tu katika namna ya Mungu kama Roho Mtakatifu ili kuwa kuhani wa kibinadamu milele kulikuwa kama mauti ya milele kwa uwepo wake wa awali kama Roho Mtakatifu tu, kabla ya kuzaliwa kwake kwenye sura nyingine katika ubinadamu. Kristo alikuwa Roho Mtakatifu tu pamoja na Baba. Ellen White alisema wote wawili walikuwa na hali na kiini kile kile ambacho Biblia inakifafanua kuwa Roho au Roho Mtakatifu.
Amina.
Kristo alifanyika mwanadamu milele kulingana na Biblia na roho ya unabii.
Unabii.
Anasema kwamba Kristo mwanadamu milele. Kristo anahifadhi asili ya mwanadamu milele. Nisomee hiyo nukuu kutoka katika Review and Herald March 9, 1995 na SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 488 aya ya kwanza.
Anasema Kristo alipaa mbinguni akibeba ubinadamu uliotakaswa.
Isha hapo. Alipaa wapi?
Mbinguni, ubinadamu uliotakaswa.
Akibeba au mtakatifu, si ndio?
Naam.
Ule uungu safi tu aliwacha wapi sasa?
Ndiyo kafara ya milele.
Ehe, ndio hiyo inaitwa kafara, na hii wana utatu hawaifahamu.
Ya milele
Wanadhani alikuja akafa siku tatu akapaa. Hapana, alibeba ubinadamu ulio, yani divinity and humanity combined together, ndiyo iliyotakaswa na ndiyo kwenye nini?
uliotakaswa
Kwenye kiti cha enzi na alama za misumari.
kwenye kiti cha enzi.
Endelea hapo.
Naam, anasema alitoa ubinadamu huu pamoja naye hadi katika nyua za mbinguni, na katika enzi za milele atauchukua. Oh, kama yeye ambaye amemkomboa kila mwanadamu katika mji wa Mungu.
Ehe. Ndio maana anadumu na alama za nini?
Amina. Za misumari.
Na tunaimba nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari.
Nitamjua kwa alama za misumari.
Asiye na alama za misumari alienda wapi? Wana utatu mnijibu.
Alikufa. Alikufa
Ukisikia kwamba Mungu alikufa, maana yake aliuhamisha uhai wake akauweka wapi? Kwetu, ili kutuumba upya.
kwetu upya.
Na hicho ndicho wana utatu hawatatoka wafahamu.
Ni kafara iliyoje kwa Mungu wa Roho Mtakatifu tangu milele, na kisha kubadilisha hiyo namna ya kuwa ili kuwa mwanadamu milele. Si ndio? Anasema iwe na nia hiyo hiyo, si ndio? Ambaye mwanzoni alikuwa yuna namna ya nini?
Naam, iliyokuwa ndani ya Mungu,
Akaona niache na uungu niwe nani? Ndio maana mauti ya milele ni to cease to exist.
mwanadamu.
Nakoma kuishi, alikoma kuishi kama nani? Mungu tu. Sasa anaishi kama mwanadamu. Ndio maana ya mauti ya milele. Je, hiyo ilikuwa au ni kafara ya kafara zote? Yote ili mwanadamu aweze kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu kama uwezesho wa kuishi haki kwa imani. Sasa wewe unakataa kafara ya mbinguni alafu nataka uishi maisha matakatifu, hutaweza.
Amina.
Hiyo inatoa maana mpya kamili ya haki kwa imani, na inapaswa kumshurutisha kila mtoto wa Kristo kutamani karama ile iliyomgharimu sana, kwamba Kristo aliachilia uungu wake, maana hakuna upendo wa namna hii wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake, Yohana 15 mstari wa 13.
Mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
Na hicho ndicho Kristo alichokifanya, na wanautatu hawakifahamu. Wakristo wengi wanafikiri kuwa Kristo alikufa siku tatu kisha kufufuliwa ili kurejea katika hali yake ya awali. Hiyo siyo kweli.
Naam.
Hiyo siyo uwakilishi wa zawadi ya juu njema sana ya mbingu ambayo Kristo alitoa milele kwa mwanadamu kwa ajili ya utakaso wake. Hiyo isingekamilisha kiwango kilichopangwa cha Musia kama kafara ambacho kilikuwa au ni mauti ya Musia. Yaani lilipo agano lazima iwepo mauti yake aliye, na aliyefanya agano ni nani?
Aliyelifanya
Ni Kristo katika hali ya nini?
Kristo
Ya uungu. Sasa uona kazani ya kifo cha Kristo pale msalabani tu, kile ni cha mwanadamu. Na ile ni watu anasema kwamba pale msalabani ubinadamu ulikufa, uungu haukufa. Uungu unakufaje? Alikoma kuishi kama nani?
kama Mungu
Mungu. Anaishi kama mwanadamu namna gani?
mtakatifu.
Nisomee hiyo nukuu ya mjumbe wa Mungu kutoka katika Manuscript Releases Volume 12 kurasa 409.
Naam, anasema giza liliondoka kutoka kwa Mwokozi na kutoka msalabani. Kristo aliinamisha kichwa chake na kukata roho. Kwa kuzaliwa kwake katika sura nyingine, yani incarnation, alikuwa amefikia kiwango kilichopangwa kama kafara, lakini sio kama mkombozi.
Anasema hivi, Kristo alitukomboa kutoka katika dhambi zetu za zamani kwa kuzichukua juu yake mwenyewe na kuwa mwaminifu hata mauti, na mauti ya msalaba. Alikuwa mwaminifu hadi mauti, kama ambavyo baadhi yetu wanavyoweza kuwa, lakini msalaba usingekuwa na maana yoyote bali kusamehe dhambi milele kama tiba isingekuwa imetolewa kwa kutoa nafsi yake au Roho Mtakatifu kama zawadi ya kushinda dhambi na kuishi haki kwa imani. Umesikia huko jamani?
Amina. Naam.
Nisome, rudia tena hiyo nukuu.
Giza liliondoka kutoka kwa Mwokozi na kutoka msalabani. Kristo aliinamisha kichwa chake na kukata roho.
Aliinamisha.
Kwa kuzaliwa kwake katika sura nyingine, yani incarnation, alikuwa amefikia kiwango kilichopangwa kama kafara, lakini sio kama mkombozi.
Wana wa utatu nataka kuwauliza, mjumbe wa Mungu hapa Ellen G. White anasema hivi, ile incarnation au kuzaliwa katika sura nyingine ni kafara.
Naam.
Sasa we kama unapinga eti ni ile ya msalabani tu, mfufue nabii wako Ellen G. White mponde mawe. Hebu nisomee hiyo nukuu katika Selected Messages Volume 2 kurasa 185.
Anasema kuzaliwa katika sura nyingine. Kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo lilikuwa ni tendo la kujikana nafsi. Maisha yake yalikuwa ni yale ya kujikana nafsi daima. Utukufu wa juu zaidi wa upendo wa Mungu kwa wanadamu ulidhihirishwa katika kafara ya mwanawe wa pekee, ambaye alikuwa ni mng'ao wa tukufu na chapa ya nafsi yake. Hii ndiyo siri kuu ya utauwa. Ni fursa na wajibu wa kila anayedai kuwa mfuasi wa Kristo kuwa na nia ya Kristo. Bila kujikana nafsi na kubeba msalaba, hatuwezi kuwa wanafunzi wake.
Hii inatoa maana mpya kwa tabia ya Mungu ya upendo, kwamba angemtoa mwanawe kama kafara ya milele kwa ajili yetu. Mjumbe wa Mungu anasema Mambo kama haya tuliyosoma, hebu nirudia tena ili kusudi kukaza maarifa katika vichwa vya watu. Kuzaliwa katika sura nyingine.
Kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo lilikuwa ni tendo la kujikana nafsi. Maisha yake yalikuwa ni yale ya kujikana nafsi daima. Utukufu wa juu zaidi wa upendo wa Mungu kwa wanadamu ulidhihirishwa katika kafara ya mwanawe wa pekee, ambaye alikuwa ni mng'ao wa utukufu na chapa ya nafsi yake. Hii ndiyo siri kuu ya utauwa. Ni fursa na wajibu wa kila anayedai kuwa mfuasi wa Kristo kuwa na nia ya Kristo. Bila kujikana nafsi na kubeba msalaba, hatuwezi kuwa wanafunzi wake. Selected Messages Volume 2, ukurasa ni wa 185.
Rudia tena na nukuu nyingine, kwa sababu hizi nazileta mara kwa mara ili muone kwamba hapa kuna mauti ya milele iliyotokea kwa nani? Kwa Kristo. Usije ukasema nikuja tu siku tatu na kuvuka na kwenda kukaa wapi?
Mbinguni.
Hapana.
Naam, inatoka kwenye Review and Herald May 1919 hiyo, ni 1904, ukurasa ni ule wa 42. Inasema Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu kabisa mfariji au msaidizi ambaye angechukua nafasi yake. Huyu mfariji ni Roho Mtakatifu, yaani uzima, nafsi ya uzima wake, hitaji kuu la kanisa lake, nuru na uzima wa ulimwengu.
Nafsi.
Kwa njia ya Roho wake Kristo hutuma mvuto wa kupatanishwa na nguvu ambayo huondoa dhambi. Katika zawadi ya Roho, yaani uzima wake, nafsi ya uzima wake, Yesu alitoa kwa mwanadamu kitu kizuri sana ambacho mbingu zingepata kutoa. Roho alitolewa kama wakala anayehuisha, na bila huyu kafara ya Kristo isingekuwa na maana yoyote. Ni kwa njia ya Roho ndipo moyo ufanywa safi. Kwa njia ya Roho muumini huwa mshiriki wa asili ya kimungu. Kristo ametoa Roho wake kama nguvu ya kimungu kushinda misukumo yote ya uovu na wa kurithi na mazoea, na kuweka tabia yake mwenyewe kwa kanisa.
Asante. Umesikia huko jamani?
Naam.
Anasema bila kafara ya milele ya nafsi ya Roho Mtakatifu wa uzima wake kama zawadi kwa mwanadamu kwa ajili ya kushinda dhambi zote zinazojulikana, msalaba usingekuwa na maana yoyote bali kusamehe dhambi milele, kwani hakungelikuwepo na tiba ya dhambi, msamaha tu. Hicho ndicho kauli iliyopo hapo juu inamaanisha wakati inaposema. Mnasikia?
Naam.
Hebu nisomee nukuu ya Review and Herald May 17, 1904 ukurasa wa 42. Nisomee hiyo nukuu fupi hapo.
Yesu alitoa kwa mwanadamu kitu kizuri sana ambacho mbingu zingepata kutoa. Wa Daudi na wa manabii na mitume wa nyakati za Biblia. Wingi wa matukio yaliyoandikwa katika historia takatifu ambapo Mungu amewakomboa watu wake kutoka katika maovu yao yanapaswa kumfanya Mkristo wa wakati huu kuwa na shauku ya kupokea mafundisho ya kimungu na kuwa na bidii ya kukamilisha tabia itakayobeba uchunguzi wa karibu wa hukumu. Historia ya Biblia huweka moyo unaozimia ukiwa na tumaini la rehema ya Mungu. Hatupaswi kukata tamaa tunapoona kwamba wengine wamepambana na hali ya kukatisha tamaa kama yetu, wameanguka katika majaribu kama vile tulivyofanya, lakini wamerudishwa nyuma na kubarikiwa na Mungu. Maneno ya uvuvio hufariji na kuichangamsha nafsi iliyokosea. Ingawa wazee wa zamani na mitume walikuwa chini ya udhaifu wa kibinadamu, bado kwa imani walipata taarifa nzuri, wakapigana vita kwa nguvu ya za Bwana na wakashinda kwa utukufu. Hivyo na tuweze kutumainia wema wa kafara ya upatanisho na kuwa washindi katika jina la Yesu. Hii imeletwa na Mama Ellen G. White.
Jinsi haki kwa imani inavyofanya kazi. Hadithi ya Ibrahimu na Isaka inatoa kielelezo kizuri cha jinsi haki kwa imani inavyofanya kazi. Nitatumia Warumi 1 mstari wa kwanza hadi wa 5, hali kadhalika. Nisomee Yakobo 2 na 23.
Maandiko yakatimizwa yaliyonena, Ibrahimu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa haki, naye akaitwa rafiki ya Mungu.
Asante.
Roho Mtakatifu alimpa Ibrahimu imani ambayo kwayo alimwamini Mungu. Sehemu ya Ibrahimu ilikuwa kuamini, kukubali kile ambacho Roho Mtakatifu alimuonesha, na alionesha kuamini katika imani yake alipojaribu kumtoa mwanawe mpendwa Isaka. Imani ya Ibrahimu na utii wake uliojikita katika imani kwa Mungu ilihesabiwa kwake kuwa haki. Inafanya kazi sawa na sisi, na nitatumia Warumi 1:5 kuonesha ukweli huu. Hebu nisomee Warumi 1 mstari wa 2 hadi wa 6.
Ambayo Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu, yaani habari za wanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili, na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa njia ya Roho, kwa jinsi ya Roho ya utakatifu, kwa ufufuo wa wafu Yesu Kristo Bwana wetu, ambaye kupitia yeye tulipokea neema na utume ili mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani kwa ajili ya jina lake, ambao katika hao ninyi mmekuwa wateule wa Yesu Kristo.
Kwa jinsi ya Roho, kwa imani. Ellen White anafafanua neema kama Roho Mtakatifu. Katika hali hii juu ni nguvu ya Roho Mtakatifu inayotolewa kwa ajili ya utii na haki kwa imani. Unaamini Utatu Mtakatifu, sasa Roho anatoka wapi? Maana hukubali kafara ya nini?
Ya milele.
Ya Kristo huko mbinguni akupa nini? Roho Mtakatifu. Tunapokea nguvu ya kutii kutoka kwa Roho Mtakatifu, lakini kutokana na kwamba nguvu au uwezeshaji inatoka kwa Roho Mtakatifu, sio kwa uwezo wetu wowote, na kwa sababu hiyo inawekwa kwenye hesabu yetu kama vile utii wa Ibrahimu ulivyowekwa kwenye hesabu yake. Haki iliyohesabiwa, haki ya Kristo, hitaji letu la hapo hapo. Wengi wanahisi kwamba makosa yao ya tabia yanafanya isiwezekane kwao kufikia kiwango ambacho Kristo ameweka, lakini wanachopaswa kufanya ni kujinyenyekeza wenyewe katika kila hatua chini ya mkono wenye nguvu wa Mungu. Kristo hamkadirii mwanadamu kwa kiasi cha kazi anayofanya, bali kwa roho ambamo kazi hiyo inafanywa. Anapoona watu wakiinua mizigo, wakijaribu kuibeba kwa unyenyekevu wa akili, kwa kutojiamini na kwa kumtegemea yeye, anaongeza kwa kazi yao ukamilifu na utoshelevu wake, na inakubaliwa na Baba. Tumekubaliwa katika mpendwa. Kasoro za mwenye dhambi hufunikwa na utimilifu na ukamilifu wa Bwana haki yetu. Wale ambao kwa nia ya dhati, kwa moyo uliotubu, wanafanya jitihada za unyenyekevu kuishi kulingana na matakwa ya Mungu, hutazamwa na Baba kwa huruma na upendo mwororo.
Amina. Amina.
Anawaona kama watoto watiifu na haki ya Kristo inawekwa kwao.
Amina.
Hebu Bwana na anijaze Roho wake Mtakatifu daima, ili niweze kuwasilisha vivutio vya Kristo kwa kusudi la kuzamisha akili yote ya wale ninaowafanyia kazi.
Amina.
Laiti ndugu zangu wangepata kufahamu ahadi za Mungu kwa upana na utimilifu wake, ndipo wangepata kuokolewa kutoka kwao wenyewe, kutokana na kujiamini, kukosolewa, kutoamini na ufarisayo. Ndipo kujiinua kusingekuwa kunaongezeka, bali kupungua kwa kiburi cha kiroho ambacho hakijaondolewa. Manuscript Releases, Volume 11, kurasa 284, aya ya 5. Hali hii hapa chini inalingana na tathmini ya Paulo kwamba tunaokolewa kwa njia ya imani kwa kuwezeshwa na Roho Mtakatifu wa Kristo ili kutii. Kwa hiyo ni Roho Mtakatifu anayepata sifa ili mtu yeyote asijisifu. Tunapata sifa imani yetu inapohesabiwa kwetu kuwa haki, yani haki kwa imani. Lakini nguvu ni ile ya Roho Mtakatifu wa Kristo. Sehemu yetu ni kuwa na imani katika nguvu za Roho Mtakatifu kufanya kazi.
Yesu alisema juu yake mwenyewe kwamba Baba yake huzifanya kazi hizo. Nisomee Yohana 5:20.
Kwa kuwa Baba ampenda Mwana, naye humwonyesha yote ayatendayo mwenyewe, hata na kazi kubwa zaidi kuliko hizo atamwonyesha, ili ninyi mpate kustaajabu.
Ehe, na Yohana 14 mstari wa 10.
Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaye ndani yangu huzifanya kazi zake.
Kwa hiyo Yesu alikuwa mwenye haki kwa imani katika uwezo wa Baba yake wa kufanya kazi. Hivyo hata kazi za Yesu zilihesabiwa kwake kuwa haki kwa sababu Baba yake alizifanya kazi ndani yake na kwa njia yake, kwa kukaa ndani yake, naye anakaa ndani ya Baba. Hili linaweza kuwashangaza wengi. Ilikuwa ni kwa haki kwa imani. Nisomee Waefeso 2 mstari wa 7 hadi wa 10.
Ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si matendo. Mtu awai wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu.
Wala si kwa matendo.
Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
Ehe. Tunapotamani kupata haki kwa kununua dhahabu iliyojaribiwa katika moto, imani ndani na upendo kwa Kristo, yeye hukaa ndani yetu na sisi ndani yake.
Yake.
Hawezi kukaa ndani ya mtu ambaye anataka au anayechagua kutenda dhambi, lakini atakaa ndani ya mtu yeyote anayechagua kutotenda dhambi kwa kutiwa nguvu na Roho Mtakatifu wa Kristo anayeishi ndani yake. Kipengele kingine cha sehemu yetu ni kutumaini au kuamini, kutazama ili kuamini kuwa na kufanyia kazi imani. Anasema mjumbe wa Mungu, sheria ya Mungu imebatilishwa na Mungu anatuita sisi kusimama katika kutetea ukweli. Shetani ni jemadari mwenye nguvu. Alikuwa na uzoefu wa muda mrefu katika nyua za mbinguni na anajua jinsi ya kuchanganya hisia na kanuni sahihi na uovu. Anajua jinsi ya kutumia vibaya na kuyapotosha maandiko. Hapa kuna nguvu ya udanganyifu wake. Hivyo huwaandaa watu na kutaka kufuta mstari wa utengo kati ya waumini na makafiri. Mungu anawaita akina Kalebu waaminifu ambao watasimama imara na kwa uthabiti kwenye nafasi zao za kazi.
Amina.
Review and Herald Juni 4, 1901 aya 15. Nisomee na wewe hiyo nukuu nyingine.
Inatoka kwenye Review and Herald Juni 4, 1901 aya ya 16, na anasema, kazi yetu ni ya nguvu. Tunahitaji uvuvio wa mbinguni ili macho yetu ya kiroho yawe wazi. Tunaishi katika masalio ya mwisho ya wakati. Ukweli sasa unapaswa kutafutwa kama hazina iliyofichika. Amri za mwanadamu zimechukua mahali pa amri za Mungu. Bwana anawaita watendakazi wake kukesha na kufanya kazi na kuomba. Kweli zenye thamani zinapaswa kurejeshwa kutoka katika mapokeo ya wanadamu ambayo wanadamu wamezizika chini yake. Mungu anatamani watu wake waoneshe kupendezwa na kuongezeka kila mara katika mambo ya umilele. Anatamani tuthamini zaidi upendo wake, upendeleo wa urafiki wake.
Upendeleo wake.
Hebu tusiwe mawakala wa shetani kudharau ukweli mzito muhimu ambao tunadai kuamini. Tusioneshe moyo mbaya wa kutoamini katika kujitenga na Mungu aliye hai.
Nenda tena na nyingine aya ya 17.
Review and Herald Juni 4, 1901 ya 17 anasema, Mungu hakumtoa mwanaye pekee awe afe msalabani Kalvari ili mwanadamu apate uhuru wa kuasi sheria yake. Hakulipa bei ghali namna hiyo kufanya sheria yake kuwa batili. Uongo kwamba Kristo alikufa ili kufuta sheria ulitoka kwa adui wa mema yote. Kwa kutoa maisha yake kwa ajili ya maisha ya ulimwengu, Kristo aliweka kutobadilika kwa sheria ya Mungu zaidi ya ubishi. Kifo chake msalabani ni ushuhuda usiopingika kwamba hakuna hata nukta moja au yodi moja ya sheria itakayoshindwa kamwe. Sikia maneno ya Mwokozi.
Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. Sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Wasiotii hawatapata kamwe kuingia humo, lakini yeyote atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkuu katika ufalme wa Mungu wa mbinguni. Review and Herald, Juni 4, 1901, aya 17.
Nenda na aya ya 18 vile vile.
Mungu humpima kila mtu katika mizani ya patakatifu. Katika mizani moja pamewekwa sheria kikamilifu kamilifu isiyobadilika inayodai utii endelevu usioyumba. Ikiwa katika nyingine kuna miaka ya kusahau, ya ubinafsi au uasi na kujipendeza, Mungu anasema umepimwa katika mizani nao umeonekana kuwa umepungua. Lakini Kristo amefanya iwezekane kwetu kushika sheria. Aliishi katika dunia hii maisha ya utii mkamilifu ili haki yake ihesabiwe kwetu. Kwetu tumepewa uhakikisho wa utukufu kwamba ingawa tumeanguka kwa njia ya kutotii, tunaweza kupitia wema wa Bwana wa Mungu, wa mwana wa Mungu, kusikia maneno vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ingia katika furaha ya Bwana wako.
Furaha.
Ibdi aya ya 18.
Haki ambayo tunatakaswa nayo imepangwa kuwa tiketi kwenda mbinguni. Nisomee hiyo nukuu tena ya Review and Herald Juni 4, 1995, Message to Young People, ukurasa wa 35 aya ya pili.
Haki ya ndani inashuhudiwa na haki ya nje. Aliye mwaminifu ndani hana Aliye mwadilifu ndani hana moyo mgumu na asiye na huruma, lakini siku baada ya siku anakuwa katika sura ya Kristo, akiendelea kutoka nguvu hadi nguvu.
Aliye mwadilifu.
Yeye anayetakaswa na ile kweli atajithibiti mwenyewe na atafuata nyayo za Kristo hadi neema itakapopotea katika utukufu. Haki ambayo kwayo tunahesabiwa haki inatolewa. Haki ambayo kwayo tunatakaswa inawekwa. Ya kwanza ni cheo chetu cha kwenda mbinguni, ya pili ni kufaa kwetu mbinguni.
Asante. Ikiwa haki ambayo tunahesabiwa haki inawekwa na ile haki ambayo kwayo sisi tunatakaswa imekaa, mtu ana sababu gani ya kujivunia? Nisomee tena Review and Herald Juni 4, 1995, Message to Young People, ukurasa wa 35 aya ya pili.
Anasema haki ya ndani inashuhudiwa na haki ya nje na haki nje. Aliye mwadilifu ndani hana moyo mgumu na asiye na huruma, lakini siku baada ya siku anakaa katika sura ya Kristo, akiendelea kutoka nguvu hadi nguvu. Yeye anayetakaswa na ile kweli atajidhibiti mwenyewe na atafuata nyayo za Kristo hadi neema itakapopotea katika utukufu. Haki ambayo kwayo tunahesabiwa haki inatolewa, haki ambayo kwayo tunatakaswa inawekwa. Ya kwanza ni cheo chetu cha kwenda mbinguni, ya pili ni kufaa kwetu mbinguni.
Asante. Napenda kuleta hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja?
Ngumu.
Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa 200 na 30. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili yetu, kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa, watu waukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 kurasa 441, Desemba 23, 1997. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha. Kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio mtihani Wetu.
wetu.
Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kuupokea Utatu kwa Waadventista, na ni shilingi 5,000 kwa rejareja na 2,500 ikiwa unachukua zaidi ya nakala 20. Kitabu kinaeleza historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org au tovuti mpya www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Natoa wito kwa wote mlionisikiliza. Alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apulaye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Wakorinto wa kwanza 9 mstari wa 10. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ndiyo hiyo inayopita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndiyo hiyo inapita kwenye skrini. Karibu tena kesho. Kesho tuna somo jipya kuanza kujifunza juu ya kanuni ya imani na kanuni za kanisa. Je, ni halali? Je, makanisa yaliyo na kanuni, niambie, nayo yanamfuata Mungu au yanafuata mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu? Karibu kesho, tunaleta ushahidi waziwazi. Wale wanaopenda kupata haya masomo zaidi, naomba msubscribe ili kusudi kila somo huo unalipata. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa jioni hii njema. Tunaomba utupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya, tukaweze kuishi ujumbe wa Eliya, tuwe na ujasiri mkubwa katika kazi yako. Katika jina lako Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Roho alitolewa kama wakala anayehuisha, na bila huyu kafara ya Kristo isingekuwa na maana yoyote.
Bila kutolewa kwa Roho wake Mtakatifu, mauti yake msalabani isingekuwa na maana Nakumbuka jamani, anasema Yesu we nakupenda, anarukaruka hapo, alafu jioni anaimba walionizalisha wamenikimbia, Baba nipe uvumilivu.
yoyote. Nakupenda, wamenikimbia walio.
Walikuzalisha ukiwa umesinzia, ungekuwa umempokea Kristo, ungesema shindwa kwa jina la Yesu. Lakini wengi hawamjui Kristo. Nasikia huko jamani?
Naam.
Ikiwa maelezo haya ya upendo wa Mungu hayatambidisha mwanadamu kuishi haki kwa imani, hakuna kitakachomsukuma, kwani hakuna kafara zaidi. Hivyo basi, maarifa haya ya kafara ya milele na kupatikana kwake kwa kila mtu anayeitamani kweli ni hitaji la kuthamini kipawa kilichofanya haki kwa imani iwezekane.
Amina.
Mtu yeyote anawezaje kukataa zawadi kubwa hivyo, ikiwa ni kafara kubwa hivyo ya mwana wa Mungu? Na kafara ilimgharimu Mungu Baba pia, kwa sababu ilimbidi akubali kumruhusu mwanawe kujitolea kafara hii. Kumbuka Yohana 3:16 kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda akamtoa mwanawe wa pekee, yaani upendo ule ulizidi.
Aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwamini asipotee.
Mfano wa Ibrahimu akimtoa mwana wake mpendwa Isaka unatumika kwa Mungu kumtoa mwanawe mpendwa ili awe mwanadamu milele, wakati walikuwa roho wa jamaa ile ile kikweli, kwa njia ambayo tutaelewa vizuri zaidi mbinguni.
Amina.
Mauti ya kafara ya milele kwa hali yake ya awali ya kuwepo kama Mungu wa Roho Mtakatifu pekee. Mnasikia jamani?
Naam.
Hebu nisomee hiyo nukuu taratibu, lakini kwa uhakika. Ndio huwa naitumia mara kwa mara.
Inatoka kwenye The Youth Instructor, April 25, 1901, ukurasa ni 25, na pia unaweza kuipata kwenye BC, yani Bible Commentary, volume 7 ukurasa SDA.
SDA Bible Commentary, makomentari yako mengi, lakini nataka uangalie SDA Bible Commentary.
Naam, SDA Bible Commentary volume 7 ukurasa ni wa 456. Anasema katika kushuka chini ili kuchukua juu yake mwenyewe binadamu, Kristo alifunua tabia kinyume cha tabia ya Shetani. Katika kuchukua asili yetu, Mwokozi amejifunga mwenyewe kwa ubinadamu kwa kifungo ambacho hakiwezi kamwe kuvunjwa.
Amejifunga mwenyewe.
Katika zama za milele ameunganishwa pamoja na sisi. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yohana 3:16. Hakumtoa tu ili kubeba dhambi zetu na kufa kama kafara yetu, alimtoa kwa jamii iliyoanguka, kutuhakikishia sisi juu ya shauri lake lisilobatilika la amani. Mungu alimtoa mwanawe wa pekee kuwa mmoja wa familia ya mwanadamu milele, kutoa asili yake ya ubinadamu. Hii ni ahadi ambayo Mungu atatimiza neno lake, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamme, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Mungu ameasilisha asili ya mwanadamu katika nafsi ya mwana wake, na amebeba hali ile ile hadi mbinguni juu.
Asante. Mwanadamu kuhani milele. Nasikia jamani?
Naam.
Kristo kama mwanadamu na kuhani milele. Nisomee Waebrania 7:24.
Bali yeye kwa kuwa akaa milele, anao ukuhani wake usioondoka.
Ehe, zamani tulikuwa na kuhani wa binadamu, sasa ni kuhani wa nani? Wa Kristo.
Wow. Naam.
Mtu unasikia?
Naam.
Anasema kwamba Kristo anasema kwamba bali yeye, unasikia? Anasema hivi, bali yeye kwa kuwa akaa milele anao kuhani wake usio ondoka.
Usioondoka.
Nasikia? Nisomee The Desire of Ages ukurasa 483 na SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 438 aya ya 4. Nisomee hapo.
Anasema ukurasa ni wa 483 DA. Hata namna gani mchungaji anavyowapenda kondoo wake, anawapenda wanawe na binti zake zaidi. Yesu sio mchungaji wetu tu, yeye ndiye baba yetu wa milele. Naye anasema, na wajua walio wangu na walio wangu wananijua mimi, kama vile Baba anijuavyo mimi, nami namjua Baba. Imetoka kwenye Yohana 10:14 na 15. Ni kauli gani hii? Mwana wa pekee yeye aliye katika kifua cha Baba, ambaye Mungu amemtangaza kuwa mwanadamu aliye mwenzangu.
Ehe, mwanadamu aliye, yaani help me, tungesema mtu na mke wake, si ndio?
Mwenzangu. Naam.
Jozi, si ndio pea?
Pea. Zekaria 13:7. Ushirika kati yake na Mungu wa milele unachukuliwa kuwakilisha ushirika kati ya Kristo na watoto wake duniani.
Ehe. Kristo alihisi dhambi zake. Nisomee hiyo nukuu tena.
Anasema kama mmoja pamoja nasi ni lazima kubeba mzigo wa hatia na ole zetu. Mtu asiye na dhambi lazima ahisi aibu ya dhambi. Kila dhambi, kila mafarakano, kila tamaa chafu iliyoletwa na uasi ilikuwa mateso kwa roho yake. The Desire of Ages ukurasa na 111 na SDA Bible Commentary Volume 7 ni ukurasa wa 450 paragraph ya kwanza.
Ehe. Baba na mwana wana asili hii.
Moja.
Ehe, hebu nisomee Wayahudi sasa hapo walivyoanza kumuuliza, kumhoji.
Aha, naam, inatoka kwenye
The Signs of the Times, Novemba 27, 1893, kurasa 54, na SDA Bible Commentary Volume 7, kurasa 437, aya ya 3. Nisomee hapo.
anasema Wayahudi hawakuwa wamewahi kusikia maneno kama hayo hapo awali kutoka kwenye midomo ya mwanadamu. Na ushawishi wa kuhukumu uliandamana nao kwa kuwa ilionekana kuwa uungu ulijitokeza kupitia ubinadamu kadri Yesu alivyosema, mimi na Baba yangu tu umoja. Maneno ya Kristo yalikuwa yamejaa maana ya kina alipotoa dai kwamba yeye na Baba walikuwa wa asili moja, wakiwa na sifa za kiasili zile zile.
Ehe, yani kini, kile kile.
Naam.
Nasikia jamani? Anasema kwamba maneno ya Kristo yalijaa maana ya kina alipotoa dai la kwamba yeye na Baba walikuwa wa asili moja, wakiwa na sifa za kiasili zile zile.
Zile zile.
Wayahudi walifahamu maana yake. Hakukuwa na sababu ya kutofahamu, na wakaokota mawe ili wamponde. Yesu aliwatazama kwa utulivu na bila kusitasita na kusema, kazi nyingi njema nimeonyesha kutoka kwa Baba yangu. Kwa ajili ya kazi ipi kati ya hizi mwanipiga kwa mawe? The Signs of the Times, Novemba 27, 1893, aya ya 5. Isomee na hiyo nukuu nyingine inayofuata hapo.
Naam, anasema katika nukuu nyingine inayofuata baada ya ile ya The Signs of the Times, Novemba 27, 1893 aya ya 5, anasema mtukufu wa mbinguni alisimama akiwa amehakikishiwa kwa utulivu kama Mungu mbele ya watesi wake. Nyuso zao zenye kukunjamana, mikono yao iliyojaa mawe haikumtisha. Alijua kwamba majeshi yasiyoonekana, majeshi ya malaika yalikuwa yamemzunguka, na kwa neno moja kutoka kwenye midomo yake yangeushtua umati. Ikiwa angejitolea kumtupia jiwe moja, ikiwa wangejitolea kumtupia jiwe moja, alisimama mbele yao bila woga.
Ikiwa wangejitolea.
Kwa nini mawe hayakuruka hadi kwenye alama? Ilikuwa ni kwa sababu uungu ulitangaza kupitia ubinadamu, uliangaza kupitia ubinadamu, na walipokea ufunuo na kuhukumiwa kwamba Kwamba yake hayakuwa madai ya kawaida.
Uliangaza.
Mikono yao inalegea na mawe yanaanguka chini. Maneno yake yalikuwa yamethibitisha uungu wake. Lakini sasa uwepo wake binafsi, nuru ya jicho lake, ukuu wa mtazamo wake ulitoa ushuhuda wa uhakika kwamba alikuwa mwana mpendwa wa Mungu. The Signs of the Times, Novemba 27, 1893, aya ya 6.
Nisomee na hiyo ya Heaven ukurasa wa 84.
Heaven, mbinguni, ukurasa wa 88 anasema furaha ya Mwokozi ni katika kuona katika ufalme wa utukufu roho ambazo zimeokolewa na mateso yake na kudhalilishwa.
Mwokozi tangu milele.
Milele.
Nisomee Waefeso 1 mstari wa 3 na wa 4.
Anasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Efeso 1:3 na 4.
Asante. Nisomee na hiyo nukuu nyingine ya mjumbe wa Mungu, uisome kwa utulivu.
Naam, inatoka kwenye
The Faith I Live By ukurasa wa 76.
Naam, anasema tangu anguko Bwana ametekeleza mapenzi yake katika mpango wa ukombozi, mpango ambao yeye anatafuta kumrejesha mwanadamu kwenye ukamilifu wake wa awali. Kifo cha Kristo msalabani kimefanya iwezekane kwa Mungu kupokea na kusamehe kila nafsi inayotubu. Wakati mtesekaji wa kimungu aliponing'inia msalabani, malaika walikusanyika kwa kumzunguka, na kadiri walivyomwangalia na kusikia kilio chake, waliuliza kwa msisimko mkubwa, je, Yehova Bwana hatamwokoa? Kisha maneno yalisemwa, Bwana ameapa na hatageuka. Baba na Mwana waliahidi kutimiza masharti fahamivu ya agano la milele. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kristo hakuwa peke yake katika kufanya kafara yake kuu. Ilikuwa ni utimilizo wa agano lililofanywa baina yake na Baba yake kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Wakiwa wameshikana mikono, walikuwa wameingia ahadi nyeti kwamba Kristo angekuwa mdhamini wa jamii ya wanadamu kama wangeshindwa na madanganyo ya Shetani. The Faith I Live By, ukurasa ni wa 76.
Asante. Wokovu wa jamii ya wanadamu daima umekuwa lengo la mabaraza ya mbinguni. Agano la rehema lilifanywa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Limekuwepo tangu milele na linaitwa agano la milele. Kwa hakika kama vile hakukuwa na wakati ambapo Mungu hakuwepo, hivyo hakika hapakuwa na wakati ambapo haikuwa furaha ya akili ya milele kudhihirisha neema yake kwa wanadamu. Kwa mfano juu ya Nuhu. Kadri tunavyotafakari somo hili, ndivyo tunapata kina zaidi, na bado kuna kina ambacho hatufiki tunaposoma utukufu wa mkombozi. Ni utukufu wa mkuu wa uzima na nguvu kuu za mwanadamu haziwezi kufikia. Malaika wenyewe wanatamani kuchungulia ndani mada hii ya siri na ya ajabu, ukombozi wa jamii ya wanadamu. Kutoka katika Kesha la Our Father Cares ukurasa wa 67 na 58. Nisomee hapo hitimisho la haya tuliyojadili. Namba 1.
Kadiri mtu anavyothamini zaidi kafara kubwa ya mwana wa Mungu inayopita hata msalaba, kwa kuwa kafara ya milele, mtu analazimika kumpenda Yesu zaidi na zaidi na kutamani kipawa cha haki kwa imani kwa kupokea asili ya kimungu ili kushinda tamaa, yani dhambi za ulimwengu. Petro wa pili 1:4, tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa.
Asante.
Je, utadhamiria zaidi ya ilivyokuwa awali kuwa mshirika wa asili ya kimungu ya kwamba na ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, ambaye aliyejitoa kabisa kafara ya milele ili kukupa zawadi ya haki kwa imani na uzima wa milele.
Ya Bwana.
Hakuna wito mkuu zaidi wa kutamani na kukazana kupata haki kwa imani kuliko maelezo ya ukuu wa upendo wa Mungu katika kutoa zawadi njema sana ya juu ambayo mbingu zingepata kutoa, Roho Mtakatifu, ili tupate kuishi haki kwa imani katika yeye kwa uwezeshaji wake wa Roho Mtakatifu, nguvu ya neema kwa ajili ya utii. Warumi 1:5.
Namba 2.
Hakuna kitu chochote ambacho shetani anachukia zaidi ya upatanisho na nguvu ya neema inayowezesha ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuishi haki kwa imani.
Ndiyo maana ameshambulia fundisho la nini?
La Uungu Mtakatifu,
La uungu, alafu na nini?
Hema Takatifu.
Hema takatifu, maana anajua hiyo ndiyo nini? Ndiyo nguzo ya imani yetu. Namba 3.
Wakati mwanadamu alipofanya dhambi, shetani alifikiri kwamba alikuwa na mwanadamu katika makucha ya miliki yake. Hakuna kitu chochote ambacho shetani anachukia zaidi ya upatanisho wa kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine ambayo inampa mwanadamu nafasi nyingine
Wanasiolojia wote hawa wachungaji wakubwa incarnation, atonement hawajui, ndio maana wanazidi kuanga Yerusalemu. Hapa tunawaita watu waache hiyo nini? Hiyo kafara moja tu ya msalabani, waangalie na kafara ya nini? Ya huko mbinguni.
mbinguni iliyofanya msalabani iwezekane.
Namba 4.
Usisubiri au kutarajia miito bora zaidi, kwani haitakuja kamwe. Hii ndiyo sababu nilingoja kuwasilisha ushahidi juu ya haki kwa imani. Kwanza, tunahitaji kufahamu kafara kuu iliyofanya haki kwa imani iwezekane.
Namba 5.
Namna pekee ya ulinzi katika siku hizi mbaya za mwisho ni kuishi ndani ya uzio wa ulinzi wa Mungu. Utii kwa sheria yake ambayo ilikusudiwa kwa kusudi hilo na hali njema bora ya viumbe vyake vyote, hasa mwanadamu.
Namba 6.
Fundisho la Utatu Mtakatifu linafanya jumla kinyume cha kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine kwa kukanusha kwamba mwana wa Mungu aliyefanyika mwanadamu, mshirika wa uungu mbinguni, alikufa kwa uwepo wake wa awali wa Roho Mtakatifu tu wa nafsi, na hivyo sio wa milele pamoja na Baba kama fundisho la Utatu Mtakatifu linavyofundisha. Hivyo kukataa kafara ya patakatifu au upatanisho. Viongozi na washiriki wa kanisa lililoasi hawakufahamu vidokezo hivi muhimu mwaka 1980 wakati kanisa lilipoasilisha fundisho la Utatu Mtakatifu la Roma. Lakini sasa kwa kuwa Mungu ametoa ukweli juu ya suala hili, hakuna udhuru zaidi kukumbatia na kuchukua kiapo kwa fundisho la Utatu Mtakatifu ambalo linaenda kinyume kabisa na patakatifu au patanisho, kama ulivyofanya uzushi wa Kellogg katika Alfa.
Namba 7.
Wengi wanahitimisha kimakosa kwamba kosa kwa fundisho la Utatu Mtakatifu ni nafsi ya tatu.
Ni nafsi tatu.
Ni nafsi tatu. Ellen White anasema wazi kwamba kuna washirika watatu kwa uungu.
Namba 8.
Kuondoa nafsi tatu ni kuondoa binadamu wa Kristo na kipawa chake cha Roho wake Mtakatifu.
Unasikia?
Naam.
Namba 9.
Ubinadamu wa Kristo uliumbwa, Yaani una mwanzo.
Uliumbwa. Unasikia jamani? Una mwanzo kwa sababu katika juma la uumbaji ubinadamu wa Kristo ulianza lini?
Ubinadamu wa Kristo ulianza katika juma la uumbaji.
Maana ukisema mwanadamu kama unasema na ubinadamu wa Kristo umekuwepo milele, so anasema Utatu Mtakatifu umoja, nafsi hai tatu za milele.
wa nafsi tatu, za milele,
Sasa umoja wa nafsi hai tatu za milele na ubinadamu wa Kristo nao ni wa milele, Haya, hebu soma hiyo nukuu ya mjumbe wa Mungu alafu ukamfufue umponde mawe.
sio wa milele. Anasema kama Mungu asingeweza kujaribiwa, kama Mungu asingeweza kujaribiwa, lakini kama mwanadamu angeweza kujaribiwa, na hivyo kwa nguvu na angeweza kuanguka katika majaribu. Asili yake ya ubinadamu lazima ipite kwenye mtihani na jaribio ambalo Adamu na Eva walipitia.
Endelea.
Asili yake ya ubinadamu iliumbwa.
Iliumbwa.
Yaani tunaweza tukasema wakati wa kuzaliwa kwake katika sura nyingine au incarnation.
Unasikia hapo? Ndipo yani asili ya ubinadamu ndipo ilipofanya nini? Wewe unasema Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi hai tatu za milele.
Kuanzia.
Uongo.
Naam.
Sasa mfufue Ellen G. White umponde mawe.
Umponde mawe.
Endelea hapo, anasemaje?
Haikuwa hata na uwezo wa malaika. Ilikuwa ya binadamu.
Nenda kasome Waibrania sura ya 2 yote.
Inayofanana na yetu wenyewe.
Ehe.
Alikuwa anapita kwenye uwanja ambapo Adamu alianguka.
Ehe.
Sasa alikuwa mahali ambapo kama angestahimili mtihani na jaribio kwa niaba ya jamii iliyoanguka, angekomboa kushindwa kwa fedheha na kuanguka kwa Adamu katika ubinadamu wetu wenyewe.
Ehe. Ehe. Ehe.
Selected Messages Volume 3 ukurasa ni 129 aya ya 3.
Ehe. Hii juu ndiyo maana Kristo akiwa mshirika wa uungu sio wa milele pamoja na washirika wengine wa uungu. Yaani ukisha kaa kaburini siku 3 bado wewe ni wa milele.
No.
Unakumbuka kitabu cha Danieli, ewe mfalme uishi milele. Kwa hiyo Nebukadnezar alikuwa anaishi milele. Si ni kumsanifu tu.
Hapana.
Na ndio duniani nasema ewe mheshimiwa, mheshimiwa ni mmoja tu, ni Mungu.
Mbinguni.
Wengine wote wanazimwa nini? Mheshimiwa. Mungu akikoa huko anabaki marehemu. Asema huu ni uthibitisho kamili kuwa fundisho la Utatu Mtakatifu ni la kimakosa, kwani linafundisha kwamba washirika wote wa uungu ni wa milele, na hivyo ndivyo cheti cha ubatizo cha kanisa lililoasi la SDA kinawafanya washiriki wote kufikia kuapa kwa uongo wa mpinga Kristo wenye kuchukiza. Yaani huwezi kupewa ushirika katika kanisa la SDA mpaka umeapa kufuata nini?
Utatu Mtakatifu.
Utatu Mtakatifu. Yaani kuwa nini? Mfuasi wa Roma, si ndio manake?
Naam.
Makala ifuatayo ya Ellen G. White ni ya kutia moyo sana kwa wote wanaotamani kutimiza masharti ya haki kwa imani. Wasifu wa Biblia, Second Advent Review and Sabbath Herald, Januari 22, 1880. Hebu nisomee hiyo makala vizuri ya mjumbe wa Mungu.
Maisha yaliyorekodiwa katika Biblia ni historia halisi za watu halisi, kuanzia kwa Adamu hadi vizazi kwa vizazi vilivyofuata hadi wakati wa mitume.
Ehe. Hadi kwa vizazi.
Tuna masimulizi ya wazi ambayo hayajafichuliwa ya kile hasa kilichotukia na uzoefu wa kweli wa wahusika halisi. Ni somo la kushangaza kwa wengi kwamba historia iliyovuviwa inapaswa kusimulia ukweli katika maisha ya watu wema ambao unaharibu tabia zao za maadili. Makafiri hung'ang'ania dhambi hizi kwa kutosheka sana na wanafanya wahalifu wao kwa kuwadhihaki. Waandishi waliovuviwa hawakushuhudia uongo kwa hofu kwamba kurasa za historia takatifu zingekuwa zimejazwa na rekodi ya udhaifu na makosa ya kibinadamu. Waandishi wa Mungu waliandika kadiri walivyosukuma na Roho Mtakatifu, wakiwa hawana udhibiti wa kazi wenyewe. Waliandika ukweli halisi na ukweli mkali unaokataza unafunuliwa, kwa sababu ambazo akili zetu zenye kikomo haziwezi kupambanua kikamilifu. Ni mojawapo ya uthibitisho bora zaidi kwa uasilia wa maandiko kwamba ukweli haufichiki wala dhambi za wahusika wake wakuu kukandamizwa. Wengi watabisha kwamba ni jambo rahisi kusimulia yaliyotokea katika maisha ya kawaida, lakini ni ukweli uliothibitishwa kwamba ni jambo lisilowezekana kwa mwanadamu kutoa historia isiyo na upendeleo ya mtu wa sasa. Na inakaribia kuwa vigumu kusimulia bila kukengeuka kutoka kwa ukweli halisi na hadithi ya mtu yoyote au watu ambao kazi zao tumezifahamu. Akili ya mwanadamu iko hatarini kwa chuki bila sababu kiasi kwamba haiwezekani kwake kumtendea muhusika bila upendeleo. Ama makosa ya mtu anayechunguzwa yanasimama wazi katika unafuu mkali, au wema unaangaza kwa mng'ao usio na kikomo, kama vile mwandishi anavyomchukia bila sababu au kuwa kinyume chake. Ingawa mwanahistoria anaweza kubuni kuwa bila kupendeleo, wakosoaji wote watakubali kwamba ni jambo gumu sana kuwa hivyo kweli. Lakini uvuvio ulioinuliwa juu ya udhaifu wa mwanadamu unasema ukweli rahisi na wazi. Ni wasifu wangapi ambao wameandikwa juu ya Wakristo wasio na dosari, ambao katika maisha yao ya kawaida ya nyumbani na mahusiano ya kanisa waling'aa kama mifano ya uchaji Mungu safi. Hakuna dosari iliyoharibu uzuri wa utakatifu wao. Hakuna kosa lililoandikwa kutukumbusha kwamba walikuwa wa udongo wa kawaida na chini ya majaribu ya kawaida ya mwanadamu. Bado kama kalamu ya uvuvio ingeandika historia zao, ni namna gani zingeonekana kuwa tofauti.
Kungefunuliwa udhaifu wa kibinadamu, mapambano na ubinafsi, ubaguzi na kiburi, dhambi zilizofichwa labda, na vita vya kudumu kati ya roho na mwili. Hata majarida ya kibinafsi hayafichui kwenye kurasa zao matendo ya dhambi ya mwandishi. Wakati mwingine migogoro na uovu hurekodiwa, lakini kwa kawaida tu wakati haki imepata ushindi. Lakini zinaweza kuwa na masimulizi ya uaminifu ya matendo yenye kusifiwa na jitihada adhimu, wakati mwandishi anapokusudia kwa uaminifu kuweka kumbukumbu ya uaminifu ya maisha yake. Iko karibu na kutowezekana kibinadamu kuweka wazi makosa yetu kwa uchunguzi unaowezekana wa marafiki zetu. Kama Biblia yetu nzuri ingeandikwa na watu ambao hawakuvuviwa roho, ingelitoa mwonekano tofauti kabisa na ingekuwa funzo lenye kuvunja moyo kwa wanadamu watendao dhambi.
Kwa wanadamu watendao.
Wanadamu watendao dhambi wakishindana udhaifu wa asili na vishawishi vya adui mjanja. Lakini kama ilivyo, tunayo rekodi sahihi ya matukio ya uzoefu wa kidini ya wahusika waliowekwa alama katika historia ya Biblia, watu ambao Mungu aliwapendelea na kuwakabidhi majukumu makubwa, wakati fulani walishindwa na majaribu na kufanya dhambi, kama vile sisi wa siku hizi tunavyopambana kuyumbayumba na kuanguka mara kwa mara katika makosa. Lakini inatia shime kwa mioyo yetu iliyoshuka kujua kwamba kwa neema ya Mungu wangeweza kupata nguvu mpya ya kuinuka tena juu ya asili zao dhaifu. Na tukikumbuka hili, tuko tayari kufanya upya mgongano sisi wenyewe. Rekodi ya manunguniko ya Israeli ya zamani na kutoridhika kwao kwa uasi imetolewa kwa faida yetu, na vile vile ile ya miujiza mikubwa iliyofanywa kwa upendeleo wao na adhabu ya ibada yao ya sanamu na kukosa shukrani. Mfano wao umetolewa kuwa onyo kwa watu wa Mungu ili waepuke ukafiri na kuepuka ghadhabu yake. Kama maovu ya Waebrania yangeondolewa kutoka katika maandiko matakatifu na wema wao tu usimuliwe, historia yao ingeshindwa kutufundisha somo linaloletwa. Makafiri na wapenda dhambi hutetea makosa yao kwa kutaja uovu wa wanadamu ambao Mungu aliwapa mamlaka katika nyakati za zamani. Wanabishana kwamba kwa kuwa watu hawa watakatifu walikubali majaribu na kufanya dhambi, haipasi kustaajabisha kwamba wao pia wana hatia ya kufanya makosa. Zaidi ya hayo,
Hata wanatamba.
hata wanatamba kwamba wao sio wabaya sana baada ya yote, kwa kuwa mifano ya uovu kama hiyo imewekwa mbele yao. Kanuni za haki zinahitaji simulizi la uaminifu la mambo ya hakika kwa manufaa ya wote wanaosoma maandiko matakatifu. Katika hili tunatambua uthibitisho wa hekima ya kimungu. Tunatakiwa kuitii sheria ya Mungu na sio tu kuelekezwa kuhusu adhabu ya kutotii, bali tumesimulia kwa faida na onyo letu historia ya Adamu na Eva katika paradiso na matokeo yenye kuhuzunisha ya kutotii kwao amri za Mungu. Masimulizi yamejaa na ni wazi. Sheria iliyotolewa kwa mwanadamu katika Edeni imeandikwa pamoja na adhabu iliyofuata kwa sababu ya uasi wake. Rekodi ya wazazi wetu wa kwanza imetolewa kuwa onyo kwa wana wa wanadamu ili wapate kuelewa jinsi Mungu anavyotaka viumbe wake waenende na matakwa yake yote na jinsi haki yake ya kulipiza kisasi inavyofuata kutotii. Sheria ya Sinai ilipotangazwa, ni jinsi gani adhabu hiyo iliunganishwa. Hakika adhabu iliyofuata uasi wake na jinsi zilivyo wazi kesi zilizorekodiwa katika ushahidi wa ukweli huo. Karamu ya uvuvio kweli kwa kazi yake inatuambia juu ya dhambi zilizomshinda Nuhu, Lutu, Musa, Ibrahimu, Daudi na Sulemani, na jinsi roho yenye nguvu ya Eliya ilivyozama chini ya majaribu wakati wa jaribu lake la kutisha. Kutotii kwa Yona na ibada ya sanamu ya Israeli vimeandikwa kwa uaminifu, kumkana Kristo kwa Petro, mabishano makali ya Paulo na Barnaba, mapungufu na udhaifu wa manabii na mitume. Vyote vimewekwa wazi machoni pa vizazi vinavyofuata, ili wapate kufaidika na uzoefu wa wale waliowatangulia. Kama hakuna makosa yangeweka alama katika maisha yao, kwa hakika wangekuwa zaidi ya wanadamu Na sisi pamoja na asili yetu ya dhambi tungekata tamaa ya kufikia hatua hiyo ya ubora. Lakini tukiona mahali walipohangaika na kuanguka, wakajipa moyo tena na kushinda kwa neema ya Mungu, tunatiwa moyo kusonga mbele juu ya vizuizi vinavyoharibu mazingira ya asili katika njia yetu. Mungu daima amekuwa mwaminifu kuadhibu uhalifu. Alituma manabii wake kuwaonya wenye hatia, kushutumu dhambi zao na kutangaza hukumu juu yao. Wale wanaohoji
Wanaohoji
kwa nini neno la Mungu linaleta dhambi za watu wake kwa njia ya wazi kabisa, kwa kwenye dhihaka, kukejeli na watakatifu kudharau, wanapaswa kuzingatia kuwa yote yaliandikwa kwa mafundisho yao ili waepuke maovu yaliyoandikwa, lakini waige haki ya wale waliomtumikia Bwana. Tunahitaji masomo kama hayo ambayo Biblia hutoa: huzuni na toba ya wenye hatia na maombolezo ya faida yenye dhambi ya nafsi yenye dhambi
Ya nafsi hutu
hutujia tangu zamani, tukisema kwamba wakati huo mtu alikuwa kama sasa, akihitaji rehema ya msamaha wa Mungu.
alikuwa
Rekodi inatuonesha kwamba ingawa yeye ni mwadhibu wa uhalifu, yeye humhurumia na kumsamehe mtenda dhambi anayetubu. Katika maongozi yake mema, Bwana ameona inafaa kuwafundisha na kuwaonya watu wake kwa njia hii kupitia maandiko matakatifu, ili wote wapate kuelewa mapenzi yake. Ikiwa watu wa Mungu wangetambua kushughulika kwake nao na kukubali mafundisho yake, wangepata njia iliyonyooka kwa miguu yao na nuru ya kuwaongoza katika giza na kuvunjika moyo. Daudi alijifunza hekima kutokana na jinsi Mungu alivyoshughulika naye, na akainama kwa unyenyekevu chini ya adhabu ya aliye juu zaidi, kuonesha kwa uaminifu hali yake halisi na unabii na nabii Nathani
kulifanya
kulifanya Daudi ajue dhambi zake mwenyewe na kumsaidia kuziondoa. Alikubali shauri kwa upole na kujinyenyekeza mbele za Mungu.
sheria ya Bwana
Sheria ya Bwana, anasema kwa mshangao, ni kamilifu, huiburudisha nafsi.
huiburudisha nafsi.
Watenda dhambi waliotubu hawana sababu ya kukata tamaa, kwa sababu wanakumbushwa makosa yao na kuonywa juu ya hatari yao. Jitihada hizi hizi kwa niaba yao zinaonyesha jinsi Mungu anavyowapenda na kutamani waokolewe. Inawabidi tu kufuata ushauri wake na kufanya mapenzi yake ili kuurithi uzima wa milele. Mungu huweka mbele ya watu wake wenye makosa dhambi zao ili wazione katika ukubwa wao wote chini ya nuru ya ukweli wa kimungu. Basi ni wajibu wao kuziacha milele. Mungu ana uwezo wa kuokoa kutoka katika dhambi leo kama ilivyokuwa katika nyakati za wazee wa zamani.